Yes, hii ni JAhctive TV, bado unaendelea kutufuatilia katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa, lakini bado unaendelea kuwa na mwanafamilia kwa kuhakikisha unashare nasi comment ya kwako na maoni yako na kuendelea kuishare channel hii kwa wengine ili waendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwako ambaye unasema ni mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV, ukiendelea kuilike channel hii, kuishare na kuacha comment ya kwako hapa, tunaendelea kuifanyia kazi katika taarifa zetu mbalimbali zinazofuata. Kubwa na la zaidi, sakata la Dejan Georgjevic linalipuka tena upya ndani ya klabu ya Simba mara baada ya mshambuliaji huyo wa Simba kuomba basi kuachana na klabu hiyo, lakini akikiri kutotimiziwa matakwa yake kama ambavyo alikubaliana. Sasa Dejan Georgjevic alikwisha kuondoka Bongo na kurejea kwake nchini Serbia, lakini hata hivyo inatajwa nyota huyo anataraji kuingia nchini kwa ajili ya mambo ya kumalizana na Simba katika maslahi yake ambayo bado hayajawekwa sawa, ambapo mchezaji huyo wa Simba Dejan Georgjevic ilimchukua siku 52 kuishi kwenye kikosi hicho tangu alipotambulishwa Agasti 7 hadi alipositisha mkataba wake kutumikia timu hiyo kutokana na sababu mbalimbali mnamo mwezi Septemba 28. Lakini mshambuliaji huyo wa Simba Dejan Georgjevic sasa aliomba kusitishiwa mkataba, akiandika ujumbe wake kwamba nathibitisha kuwa mkataba wangu na Simba umevunjika kutokana na mwajiri wangu kukiuka makubaliano ya kimkataba. Asante mashabiki na kwa wapenzi wa Simba kwa mapenzi yenu. Lakini baada ya ujumbe huo ni kwamba Dejan alikutana na wachezaji wenzake kambini wakiwa kule visiwani Zanzibar, akaweza kuagana nao, na alifanya hivyo kwa benchi la ufundi pia, alifanya hivyo pia kwa viongozi ambao alifanya nao kazi, ikiwemo pia kocha wa muda wa Simba Juma Mgunda pamoja na kocha msaidizi Seleman Matola. Nyota huyo aliondoka kambini kwenda bandarini kwa ajili ya kurejea Dar es Salaam na kisha kwenda katika ofisi za Simba kukamilisha taratibu zake za kumalizana na timu hiyo ili kutimka nchini Tanzania. Lakini utata wa kuondoka kwake inaelezwa kuwa tangu alipofika nchini Agasti 7, Dejan Georgjevic alikuwa akiishi katika moja ya hoteli kubwa iliyopo Mbezi na hakupata nyumba ya kuishi ile aliyokuwa akihitaji. Uongozi wa Simba ulipambana kumpatia nyumba mbalimbali, ila mchezaji huyo alikuwa akizikataa kwa madai ya kwamba haziwezi kumfaa yeye kuishi. Nadaiwa pia Dejan alifikia uamuzi huo kutokana na kushindwa kupata baadhi ya stahiki zake walizokubaliana na uongozi wa Simba wakati akisaini mkataba wa kuitumikia klabu hiyo. Miongoni mwa maslahi hayo ni mshahara wake, bonus pamoja na fedha ya usajili. Lakini sababu nyingine inayodaiwa kuchangia kusitisha mkataba wake ndani ya klabu ya Simba ni kuwepo kwa baadhi ya mambo yaliyokuwa yakiendelea na timu hiyo na hakupendezwa nayo, akaona kama ni ubaguzi wa wazi wazi. Hasa mara baada ya kuondoka nchini, Dejan alisema kwamba si vyema kuweka wazi sababu zote zilizofanya kuchangia yeye kuchukua uamuzi huo, ila kuna mambo hayakwenda sawa kwenye makubaliano ya kimkataba. Lakini kubwa na la zaidi pia, hata katika swala zima la yeye katika utendaji wake wa kazi alishuhudia vitendo vya kibaguzi, jambo ambalo lilimfanya yeye kushindwa basi kuifurahia kazi yake ya soka hapa nchini akiwa na klabu ya Simba. So kuna vitu alikubaliana na uongozi na kuelezwa kwamba atapatiwa kadri muda unavyozidi kwenda, lakini aliona hakuna jambo lolote ambalo limetimizwa. Simba ameiona ni timu kubwa Afrika, lakini mambo ambayo wanafanya kiukweli kwa wachezaji wa kigeni si mazuri. Sasa maisha ya soka yanapaswa kupewa kipaumbele kwa wachezaji hususan wanaokuja kutoka mataifa mbalimbali katika vilabu katika mataifa mengine, ili waweze basi kupewa kipaumbele, lakini waweze kujengewa mazingira rafiki ambayo yatawafanya wao kuweza kufanya vizuri katika kuboresha viwango vyao. Katika siku hizo 52 ambazo Dejan alikuwa kwenye kikosi cha Simba, timu yake ilicheza michezo 7 ya kimashindano, Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara na mechi 4 ikiwa pia 2 za Ligi ya Mabingwa Afrika. Na katika michezo hiyo ya kimashindano Dejan alicheza michezo 4 na hakuna hata mchezo mmoja ambao alianza katika kikosi cha kwanza, na yote alikuwa akiingia katika kipindi cha pili. Jumla ya dakika alizocheza katika michezo yote minne ni dakika 70. Lakini licha ya kuwa kipenzi cha mashabiki wengi wa Simba nchini, katika ligi kuu Dejan alifunga bao moja kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, ambapo Simba ilishinda mabao 2-0, lingine likifungwa na Jenerali Moses Phiri. Kwa hiyo Dejan sasa anataraji kurejea nchini akisema kwamba mara baada ya kuondoka hapa kuna mambo mengi ambayo yalizungumzwa na akapewa ahadi ya kusubiri kwa kipindi kifupi ili aweze kutimiziwa yale Makubaliano ambayo walikuwa wanasubiriwa basi kuweza kuyamaliza ili Dejan aweze kupewa stahiki zake za kimsingi ambazo alikuwa anazidai klabu ya Simba, lakini bado amesubiri, ila ameona kimya. Sasa ni wakati wa yeye kuweza kurejea hapa nchini kujua hatima yake ya hicho ambacho kinaendelea kuzungumzwa. Maoni yako ni yapi sasa kuhusiana na hili? Usisite kutuandikia hapa kupitia JAhctive TV. Kumbuka sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.